Haleluya.
Amina.
Nchi ya mbali ina sifa zake.
Yes.
Nchi ya mbali ina namna ilivyo, na watu wengi wanadhani nchi ya mbali iliishia pale. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Natamani unielewe, natamani unielewe zaidi ya hapo unavyonisikia.
Yes. Ndio Bwana.
Haleluya.
Amen.
Huyu kijana kuchukua mali zake haikuwa kosa. Haleluya.
Amina.
Huenda sio kosa kubwa kubeba kuchukua zile mali zake. Huenda sio kosa kubwa, huenda angetumia hata pale pale ambapo alichukua mali zake.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Na wala pasingekuwa na shida yoyote.
Yes.
Shida iliyojitokeza, yule mtu alienda kwenye nchi ya mbali. Biblia inasema baada ya kwenda kwenye nchi ya mbali, Biblia inasema akaendelea kuzitumia pesa zake kwa anasa.
Ndio.
Baada ya pesa zake kuisha, akaendelea kuishi vile vile. Hakuna kitu ambacho kilibadilika maishani mwake. Baada ya pesa zake kuisha, maisha yalienda tu vizuri. Haleluya.
Amina.
Aliendelea kuishi kama wanadamu wengine ambao aliwakuta huko.
Yes.
Changamoto ilikuja, alikuwa anaishi kwenye nchi gani? Biblia inasema alikuwa anaishi kwenye nchi ya mbali, ambayo nchi hiyo wakati ameenda ilikuwa na vyakula.
Yes.
Biblia inasema baadaye kukaingia na njaa kuu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huyu yupo katika nchi ya mbali, ametumia pesa zake, ametumia pesa ambazo alipewa na baba yake, ni sehemu yake.
Ndio.
Baada ya kuisha zile pesa, akaendelea kuishi maisha yake.
Yes.
Lakini Biblia inasema ile nchi ambayo alikuwa ameikalia ilikuwa na mabadiliko kidogo.
Ndio.
Badala ya kuwa na vyakula kukatokea na njaa kuu. Haleluya.
Amina.
Wakati alipokuwa anaenda alikuta kuna furaha, kuna amani, kuna upendo, maana vyakula ni vingi, na yeye akatumia pesa zake kwa anasa na kila kitu.
Ndio. Yes.
Huenda hilo sio kosa kubwa sana, kwa sababu baada ya pesa kuisha aliendelea kuishi vizuri.
Ndio.
Lakini Biblia inasema baada ya mabadiliko ya ile nchi, ile nchi sio ya kwao, ile nchi ni ya ugenini, ile nchi ni ya mbali.
Yes. Ndio.
Baada ya njaa kuingia kwenye ile nchi, kila kitu kikabadilika kwenye maisha yake.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nataka unielewe katika engo tofauti mahali hapo.
Yes.
Yawezekana umeelezewa sana kupitia hilo andiko na watumishi mbalimbali na kwa namna tofauti tofauti vile ambavyo umeelezea, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu, lakini nataka nikuelezee katika namna nyingine kwamba huyu mtu alikuwa amechukua sehemu ya mali yake, ameenda kuitumia.
Yeah. Yes. Amen. Ndio.
Biblia inasema baada ya njaa kuingia, mabadiliko yakatokea, akaanza kujiunga na watu ambao wako mtaani ili aweze kujipatia chakula, maana pesa zake zimeisha, kile ambacho alikuwa ametegemea kimeisha.
Ndio. Ndio.
Akaanza kufanya kazi, akaenda kufanya kazi za kulisha nguruwe.
Yes.
Biblia inasema wala hapana mtu aliyeweza kumsaidia, wala hapana mtu aliyeweza kumpa upendo, wala hapana mtu aliyeweza kumvusha mahali pale.
Ndio.
Sio kwa sababu yeye ni mbaya sana kuliko wengine, sio kwa sababu yeye alitumia pesa yake kwa anasa, ni kwa sababu alikuwa kwenye nchi ya mbali.
Amen.
Angekuwa nchi ya nyumbani kwake, huenda mambo yasingekuwa vile, huenda mambo yasingeenda vile.
Ndio.
Mambo yalienda vile kwa sababu alikuwa nchi ya mbali, na kule alikoenda alikutana na watu ambao wapo kama yeye, ambao wanakula kwa anasa kama yeye, ambao waliishi kama yeye vile vile.
Ndio. Yes.
Lakini kwa nini yeye hakuna mtu aliyekuwa anamsaidia? Kwa nini yeye hakuna mtu ambaye alikuwa anamsikia?